Endelea na episode yetu ya kwanza ya Meet the Drivers, na sasa hivi tupo na mtu ambaye pia ni wa muhimu pia na ana mchango mkubwa sana kwenye industry ya drag race, sababu pia anauza accessories za watu wenye magari ya race na urembo mzuri, rim safi, na pia ni mshiriki tangu mwanzo tumekuwa naye. Sasa tunataka tumsikie atupe historia yake kidogo, tangu alivyoanza, experience amepitia wapi, amekutana na nini na ametoka. Sasa hivi tunamuona yupo na gari fulani, ataielezea yeye mwenyewe tujue pia imekuwaje yuko upande huo, hatujazoea. Karibu, atajitambulisha kwa majina yake, then atatuambia kwa sasa hivi yupo na gari gani na kwa nini pia yuko na hiyo gari, sababu hatukuwahi kumzoea kuwa na hiyo gari. Karibu.
Naitwa Ephraim Ngui almaarufu kama EphRa Wheels, napatikana Kariakoo pale. Nimekuwa kwenye game ya magari kwa muda mrefu. Nimekuwa nikiattend events nyingi sana sana. Nilianza kuattend kwenda na Kenya, ndo nikapata experience.
Yes, nimeona.
Nakumbuka nilikuwa naanza nikiwa nilikuwa na Subaru kipindi hicho.
Yeah.
Ya, mara nyingi nilikuwa naenda nakosea, lakini kila ikitokea event nipo.
Yes. Yaani kwa bahati nzuri tumepata kushuhudia kwa kweli kati ya Watanzania ambao wameshiriki drag race nyingi, nadhani una experience ya kutosha za Kenya ambazo tulikuwa tunaziona ndio the big ones, kufuatia na hizi za kwetu pia, kuanzia Darajani umekuwepo, Arusha umekuwepo, umeanza na Subaru.
Ndio. Ndio.
Hebu tupe ilikuwaje kwanza ukaingia, yani nini kilikupush, yani ilikuwaje mpaka ukaona mimi nataka niwe na mimi nacheza kwenye hizi?
Mi upande wangu ni mapenzi tu na speed na mbio. Mapenzi tu, hamna kingine.
Okay. Sasa kuna story ndogo mimi nataka niipate kuijua leo sababu umehamahama ndugu yangu. Ulianza na Subaru zile SGT nadhani kama sikosei.
SGT.
Then tukaona umetoka ukaja kwenye JZ, 1JZ, ukaja tu JZ, then ghafla ukarudi kwenye Subaru ile M12. Ilikuwaje? Yani nini kilikuwa kinaendelea pale katikati?
Ni katika kuhangaika hangaika tu natamani, ndo mpaka mwisho wa siku nikapata ile Subaru ambayo pia ilifanya vizuri sana kwenye races.
Okay.
Yeah, na ni among the fastest car, fastest Subaru in Dar es Salaam.
Aha. Sasa ulimisi nini kwenye 1JZ to JZ?
Okay, ukiongea kuhusu JZ, JZ ni powerful gari, ni powerful cars, lakini they require a lot ili zikimbie. Yeah, na pia kwa kuwa ni rear wheel, ni ngumu sana kwenye drag race kufanya vizuri mpaka uzitilie nguvu nyingi.
Lakini kuna mtu wa BMW ametoka hapa akatuambia rear wheel drive wana chances nzuri za kufanya vizuri, au nakosea? Sasa ilikuwaje?
Ni kweli hiyo ni opinion yake kama alivyoongea, lakini races zinatuambia magari mengi tunajua yanakimbia, lakini rear drive zinahangaika sana kwenye launches.
Sasa anyway, sawa. Ndio. Kuondoka.
Yeah.
Okay.
Hata kwenye rolling unakuta gari inaanza vizuri, lakini inapofika pale mnapoanza kutembea inahangaika bado, unakuta rear drive inahangaika sana, yeah, inayumba sana.
Na yumba yumba. Okay. Sasa tuongelee sasa kutoka kwenye DTT na hizi event za TTMC, tuache zile za Wakenya. Kwa mara ya kwanza unavyosikia kulikuwa kuna event ya DTT, uliipokeaje na uli experience kitu gani kwa wakati huo?
Kwanza nilivyosikia kwamba tumekubaliwa Tanzania kufanya drag race nilifurahi sana, nikasema sasa tuko nyumbani, situmii gharama nyingine nyingi kwenda mbali ili kuparticipate katika drag race. Yeah, I was so happy. Ikaja event tukafanya. Nakumbuka nilikuwa na safari ya kusafiri kwenda kufuata mzigo China, lakini nikai postpone, nikasema nafanya race, baada ya race ndo napanda ndege naondoka. Umeona?
Okay.
Nikasema sasa na hiyo race ya kwanza ikawa postponed. So siku manage, lakini pia nilikuwa naitamani sana kuishinda ile race. Na nilikuwa nimejipanga vizuri sana kuishinda ile race.
Okay. Aha.
Yeah.
Sawa, na vipi performance ya Subaru?
Subaru iko vizuri, Subaru iko vizuri. Sema hii technology mpya ya Germans, naona it's very easy to make power. Yeah, to make power.
Okay. Sasa
Ingawa pia Subaru, yani all cars na utamu wake.
Inategemea na choice ya mtu sasa.
Inategemea na choice ya mtu, lakini Subaru ina aura wake kama unapenda kushift, yeah, na ukipata vizuri, imetuniwa vizuri, utaenjoy.
Okay.
Yeah, kama ile yangu. Pia Golf ziko pia vizuri. Yeah, yani ni technology ambayo mtu you just enjoy driving.
Okay.
Yeah.
Kwenye ile ya kwako ile Subaru, kabla hatujaanza hata kwenye Golf, kwenye Subaru kulikuwa kuna vitu gani ambavyo vilifanya ile gari ikawa ni very powerful compare na nyingine? Yaani ulifanya nini na nini au ilikuwaje?
Okay, Subaru yangu nilivyoinunua, pre-owners walikuwa washai build engine.
Okay.
Mimi kazi yangu ilikuwa rahisi, niliongeza turbo na mambo ya cooling, turbo, meth, ya intercooler. Ndio maana niliacquire haraka ile nguvu ya kutosha.
Nguvu ya kutosha.
Yeah.
Okay. Sasa tuhamie kwenye upande wa Jerumani sasa. Ilikuwaje? Yaani ulipata feeling gani kwamba sasa acha niachane na Subaru niingie huko? Na huko ulipoingia pia matokeo, performance yake pia unaonaje?
Okay, yani the first time ambayo niliendesha ile German car, kwanza nilikuwa natamani sana kuiendesha. Seeing people wanaendesha, wanasema, nilikuwa naenda Kenya kwenye races, napitwa na Germans. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana niipate, niendeshe. Nilipopata opportunity ya kuiendesha niliipenda. It's, yani you don't, yani hutakiwi kufanya kazi kubwa ili uacquire power. It's very easy. Yeah, kirahisi tu, maybe stage tunes hizi unaweka, yeah, lakini sisi ile tulileta matuners from Nairobi, yeah, tukaweka na bigger turbo, yeah, na nategemea kucorrect some mistakes ambayo tulifanya Tanga. Yeah, tulifanya maamuzi ya mwisho mwisho kuweka mafuta pale pale kuchanganya, yakawa
Yeah, ambayo iliwa cost sana.
ilitucost sana, lakini sasa hivi we expect something good.
Okay.
Yeah.
Sasa tutegemee return kubwa sana, si ndio?
Yeah, tutegemee return kubwa sana for this TMC.
Na yes, sisi huwaga tunaamini hamna gari ambayo haina mapungufu. Yaani kuna weakness, kuna vitu labda unaviangalia kwenye ile gari unaona, hii gari labda wangeongeza kitu fulani pia ni nzuri, lakini wangeongeza labda kitu fulani ingekuwa safi, ingeweza kupata kitu hichi na hichi. Kuna hiyo feeling au unaona kwamba ni gari imejitosheleza tayari kwa kila kitu?
Kwa zile Golf kwa jinsi pia inavyoenda, nafikiri
Washafanya kazi kubwa zaidi.
wamefanya kazi vizuri, ya, na sisi kazi pia tuliofanya ya kuongeza hizo incentives za kuifanya iweze kutembea hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaaminisha watu kwamba kuna gari bora zaidi japo ni gharama. Yaani gharama zipoje sasa kwenye Subaru na kwenye Golf?
Yeah.
Gharama unahisi zinacheza wapi? Wapi kunaelemea zaidi?
Kwenye Golf kuna gharama, yeah.
Kuanzia kwenye kuinunua, kuifanya iwe na speed na nini, ipi ambayo ni rahisi zaidi?
Kama you can afford a Golf, it's easier to make it run.
Unaamini modifications za Golf ni cheap au zina
Yeah, ni kwa sababu a stock Golf, let's say kama hii hapa, it's almost stock Golf. Yeah, ina tune tu.
yeah. Okay.
Umeona everything, vitu vingi ni stock, stock turbo, stock internals, umeona?
Okay. Aha.
Yani with good fuel kwenye stock Golf you can make good time.
Ah.
Lakini kwenye Subaru, Subaru you have to do Subaru you have to do something.
Subaru inabidi utumie nguvu nyingi sana. Okay.
Yeah, kwa sababu stock Golf unaweza ukapiga 11 seconds.
Okay.
Yeah, with the tune only. Na good fuel maybe na downpipe intake only.
Sawa, sasa turudi kwenye upande wa hizi event za DTT na hii ya TTMC. Umekuwepo, umeziona tangu mwanzo zinavyoanza. Unaona mabadiliko, kuna mabadiliko umeyashuhudia, unaona watu, unavyoona watu wanazipokeaje, na nyie pia kama madereva mna enjoy au kuna vitu pia mnataka viongezwe na nini?
Yeah, kusema kweli mimi about the drag race, labda TT niongelee. Kwanza mimi I'm so happy na kila siku niambia kwa Mungu iendelee kutanuka. Kama hii last time tulienda Tanga, the place was very good yani. Yani the runway, I was very happy with the runway. Yeah.
Okay.
Yani katika runway zo nyingi ambazo nimeattend races, I think ya Tanga was best.
Ya Tanga ndo the best.
Yeah.
Okay.
Yeah, from the quality of the tarmac, stretch, yeah, the braking points, yeah, it was very perfect.
Okay.
Yeah.
Sasa huhisi kwamba kuna kitu labda kinaweza kikaongezwa Kwa upande wa waandaaji kote DTT na TTMC pia.
Kwa dati, yeah. Kwa DTT, nafikiri promotion, tuwe na participants wengi.
Okay.
Yeah. Upande wa TTMC naona iko na hype nzuri.
Okay.
Yeah, so we hope.
Unahisi nini ambacho labda kinazuia madereva? Nadhani unawafahamu wengi, unawafahamu wengi wenye magari ambao unaamini wanaweza wakawepo kwenye hizi event. Unahisi nini labda ambacho kinawazuia au kinawafanya mimi siwezi kupeleka gari, au ni kitu gani unahisi kina nani?
Okay. Naona wengi ni kusema tu maybe, yani kujiwekea kwamba yani hawa believe kama ita happen. Umeona kama zingine ambazo tumezishuhudia zinakuwa zina advertisiwa, siku ya event ikifika inakuwa postponed. Yeah, kwa hiyo wanaona kama vile kitu hakiko serious. Lakini sisi kama drivers ndo tunaweza tukauamsha mchezo katika nchi yetu, kama nchi za wenzetu.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama drivers yani kila event tuna participate, kila event tupo, mchezo unazidi kukua.
Yes.
Kwa sababu mtu waandaaji wanaweza kujitahidi wakaandaa events nyingi, lakini kama kuna participant haitakuwa successful.
Yes, inakuwa ni yes kabisa.
Yeah, na pia hata ita attract watu. Unajua event maybe tuseme kama TTMC. Yeah, I'm sure it will be a good weekend. Yeah.
Yeah, sure.
Ukiachana mambo ya races pia ma social and make, yeah.
Inakutanisha madereva wengi kwa wakati.
Nakutanisha madereva wengi, yeah, people spectators, we can talk.
Yes.
Yeah, people who want to ask anything wanaweza kaja watuulize maswali.
Aha.
Yeah.
Sawa, sasa kuelekea hii wiki, nadhani tuna siku 2 au 3 kuelekea TTMC. Umesema mwenyewe kabisa pale kuna makosa yalifanyika Kigombe, unaenda kuyarekebisha pale TTMC. Sasa unacheza na golf, si ndio?
Yeah.
Watu wategemee nini, au hiyo ni siri ya kambi?
Hapana, I can share. Yeah, I'm going, naenda TTMC, naenda Mererani correct mistakes ambazo tulifanya Tanga.
Ilifanyika Kigombe.
Yeah. Sijataka kuongeza chochote kwenye gari. Yeah, kwa sababu I'm sure the car is potential. So the mistakes ambazo tuliona Tanga, from the reaction time, from the fueling, zote we are going to correct Mererani. Yeah, I think tutapata matokeo mazuri.
Unaonaje ukajichagulia mnyonge wako kabisa tukaanza kumpa taarifa?
Mnyonge wangu, it's hard, eh? Yeah, lakini mnyonge wangu mimi ninaye. Benzi ya NASA, Benzi ya NASA.
Unaweza bezi ya Nasa. Sasa pale wewe unaweza kome. Anyway, sawa. Nadhani Nasa atakuwa atafikishiwa taarifa. Okay. Na ile list ulivyoiangalia, yani ulipata picha gani baada ya kuona ile list? Kwa sababu kwa mara ya kwanza nasikia gari sasa hivi zimefika karibia 60. Sidhani kama ni kitu kilishawahi kutokea tena kwa race za ndani kukawa na participants wengi. Na ile list ulivyokuwa unaangalia, kuna magari unaangalia kabisa unaona, hebu tupe picha yako, uliona huyu, yani ulipata feeling gani baada ya kuona ile?
Itakuwa a good weekend. The organizers tu wafanye watoe yani timings ziwe vizuri, yani twende kwa muda, tuanze mapema, tumalize mapema, hata tuliotoka mbali tuweze kurudi.
Yeah, watu waende kwa muda, sio? Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yeah. Lakini itakuwa a good weekend. Yani itakuwa busy weekend, sio kama ilivyokuwa ile DTT Tanga ile. Yeah. Sema sasa DTT Tanga pia it was good kwa sababu ukiangalia almost all cars zilikuwa powerful.
Yes.
Yeah. Lakini Mererani kuna a lot of cars. Yeah, kuna cars zingine zitatoka mapema. Yeah, lakini itakuwa a very good weekend.
Na kwa ushauri wako kwa mtu ambaye labda ana mapenzi ya huu mchezo wa drag race, hana hata gari, unamshauri vipi? Yani aingieje? Achague aina gani ya gari, labda ipi benchmark nzuri ya kuanza nayo, au unaonaje hilo swala?
Okay, kwa kuanza someone can start with a Subaru because it's cheaper to buy. Yeah. Sema tu usikate tamaa. Yaani magari ya mbio yani yanataka moyo.
Okay.
Usikate tamaa. Yeah. You can build, unaweza kanunua turbo leo ukaifunga, kesho imekufa. So mimi nawapa tu moyo. Pia nawakaribisha watu wengi tujae kule Arusha tuweze kukuza mchezo wetu.
Okay.
Sawa.
Nafikiri pia weekend itakuwa nzuri Arusha. Yeah, a lot of cars zipo, Wakenya pia watakuja. Yeah, tume expect pia Rilo yeye atakuja. Yeah.
Okay, safi. Safi. Ukipewa chance sasa hivi ya kusema uchague gari nyingine ambayo ungependa kuja kurace nayo, kama ulivyokuwa unatamani Golf, gari ipi nyingine ambayo unasema, hii pia nikipewa hii ni the future, na hisi nitakuwa nime upgrade na nitafeel vizuri kabisa? Yaani una matamanio ya kurace na gari gani? Yaani unajiona kwenye wheel ya gari gani nyingine kutoa Golf?
Kusema kweli, maybe a heavily modded Golf.
Hiyo hiyo Golf, lakini
Iwe modded vizuri.
utamani hata GTR, TTRS huko Audi.
Kwa sababu potential pia ni ile ile tu.
Aha.
They require money to make that power.
Okay. Sawa, basi tungependa pia uwakaribishe watu ambao wangependa kuhudhuria kwenye event ya TTMC. Una lipi la kuwaambia?
Mimi ningependa tu kuwahamasisha. Kama mimi nakumbuka nilivyoanza kuingia kwenye race, pia mimi ilikuwa kwenye Arusha Drive kama unakumbuka zamani kabla ya ajali kutokea.
Yes.
Nakumbuka siku ya ilikuwa race, nilikuwa naona tu kwenye simu watu wanaenda race. Kuna mteja wangu mmoja akaja dukani, alikuwa anaitwa Sam. Akaniambia twende twende, naweza kipindi hicho nilikuwa namiliki Vitz. Sawa. Nikasema hii lazima niende. Na tangia pale ndio ilikuwa njia yangu ndio ilipofunguka kuingia kwenye races.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo zilikuwa zinaitwa Arusha Drive. Kwa hiyo tuchukue hii kama Arusha Drive. Let's go and enjoy Arusha.
Sawa sawa.
Yeah.
Na improvement unazionaje kutoka zile event za mwanzo kabisa ambazo zilikuwa unofficial mpaka kufikia sasa hivi, hiyo gap unaionaje? Kuna vitu vimeongezeka sana au imeenda ikienda taratibu?
Yeah, no, yani it has been slow lakini imekuwa vizuri. Sasa hivi races zetu ziko secured, tuna ambulance, tuna security, mapolisi, umeona wanajeshi pia wanakuja kutuangalia, yani kila kitu kinakuwa in order.
Okay.
So yani zimekuwa very official races zetu.
Aha.
Yeah, na safety pia is taken care of.
Aha.
Sio kama zamani ilikuwa mnaona polisi mnakimbia kipindi hicho QC,
Zamani za kukimbizana usiku, mnaamka saa 7 saa 8.
QC ya ingawa pia QC tumeimisi sana. QC ilikuwa tamu sana. Tunapigana mdomo kwenye grupu, jioni tunakutana. Yaani tunamalizana weekend weekend, Jumamosi Jumamosi tunamalizana.
Tunaenda kunyooshana. Hauna kiporo cha mtu umekiacha from QC?
Kipolo changu wengi ndo wake na Martin.
Ehe, nilikuwa nataka uje hapo hapo. Kwanza Martin yuko njiani anakuja. Sasa vipi, unaonaje ile gap mwenzako alitoa mpaka City, wewe unahisi unaweza kwa cover pia, kwa sababu hii ni kama rematch mnaenda kufanya?
Martin, kusema kweli Martin, I'm proud of him na amehangaika sana. Yeah, amehangaika sana, so I'm very proud of him.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo unamwambiaje, atanyooka au hatanyooka Mererani?
Akikosea tu kidogo tampa stress.
Nadhani Martin ujumbe ameupata kwamba akizembea tu sasa safari hii apunguze na wheel, tairi afunge ndogo zaidi, maana tuliona ametoa siti akaacha siti ya dereva tu.
Apunguze upepo wa tairi kidogo.
Apunguze upepo wa tairi kidogo, so apunguze size ya tairi aweke ndogo kidogo.
Apunguze upepo wa tairi.
Nadhani ujumbe ameupata. Basi sisi tunashukuru sana kuwa na wewe. Tunafurahi umeshare na sisi historia yako kidogo. Tutakualika tena wakati mwingine tuende ndani zaidi tupate kuelewa. Nadhani kuna vitu hujaviweka pia sawa sawa, lakini tutapata time nyingine, ila sasa hivi tupo hapa kwa ajili ya hii event ya kesho kutwa Arusha.
Mererani.
Yes. Kwa tunawatakia kila la heri madereva, mnafanya kazi nzuri, mmekuwa tangu mwanzo kweli.
Yeah.
Hiyo ni historia, umehudhuria zote, sio kitu kidogo. Kuna mwingine anahudhuria moja anatoka, kuna mwingine hivyo, lakini yeye mmekuwepo mwanzo mpaka hivi. Tuangalie ile atakaokuja, tutakuja tena tukae tuongee, he, ya Arusha ilikuwaje?
Ya Arusha ilikuwaje? Sema pia mimi kwenye kumalizia ningependa kualika mashabiki wetu wengi ya kama mtu una muda, kama una uwezo usikose Arusha.
Ehe. Yes.
Ya Arusha itakuwa event kubwa.
Kabisa, kabisa, sio kitu ya kukosa.
Nafikiri pia itakuwa, yani tunataka tufanye iwe event of the year East Africa.
Okay. Safi.
Tujae, tuongee, mkiniona au ukiona mtu yote dereva ambaye unamuadmire, muapproach,
Safi.
muulize nini nini.
Safi.
Yeah, yani to make Tukuze mchezo, tupate sponsors, yeah, mchezo ukue.
Sawa sawa, na pia kwa watu wenye gari za race, nadhani ungewaambia vitu ambavyo vipo dukani kwako kwenye ambavyo wanaweza wakaviweka kwenye magari kama haya.
Mi kwangu pale labda sana sana ni race tires ambao wengi na providea, yeah, race tires. Pia watu wa rally pia I can provide for them zile race tires, zile Stinos, yeah. Na rims pia za aftermarket. Sio gari ina mbio lakini muonekano mbovu, haipendezi.
Ni kweli, ni kweli. Vibunda, mabunda ya nyuma.
Pia exhaust zipo za kutosha.
Ehe, safi. Nadhani
Aftermarket pia mabody kit ya magari mengine. Yeah.
aha, safi. I say thanks for your time mzee. Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante sana.
Ciao.